Aliposikia anasemwa, akawaalika wanawake. Arsalat, kaandika barua mwaliko na kualikeni nyumbani kwangu siku fulani, nitakuwa kidogo na shughuli. Arsalat ilaihinna wa a'tadat lahunna muttakaa, kisha akawaandalia matakia, viti vya kifahari. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, na kila mmoja katika wanawake wale akampa kisu, na mkononi kuna chungwa ili apate kushushia chakula kile na kula fruit tabaqatun raia. Waqalat ikhruj alayhin, kabla hawajashtuka nini alichopanga, huku alikuwa akishapanga milango ifunguliwe na Nabii Yusuf apite mbele yao. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Alipopita Nabii Yusuf, bumbuwazi iliyowapata, na badala ya kumenya machungwa yao wakamenya viganja vyao vya mikono bila ya wao kutambua wanachokifanya nini. Huu ndio uzuri wa Nabii Yusuf. Bali baadhi ya mufasiri al-Qur'ani wanasema katika mubalagha ya kuutaja uzuri wake, alikuwa akipita katika ukuta, basi ile nuru yake kama mfano wa jua linavyokuonyesha kivuli wewe, basi ilikuwa ikimuonyesha Nabii Yusuf katika ukuta, ile nuru ya jamali ya uzuri wake alivyokuwa. Ala kulli hal, yote hii inaonyesha uzuri alompa Mwenyezi Mungu Subhanahu, na mtume wetu alithibitishia hilo. Sema waraaitu Yusuf, ilipokwenda Mi'raj nilimuona Yusuf, wa idha qad u'tiya shatra aljamal, na nikamuona Mwenyezi Mungu amempa nusu ya uzuri. Yani ni kama embe limekatwa pande mbili, upande mmoja sisi sote ndo uzuri tukachangia huko, na upande mmoja wa Yusuf peke yake, ndo maana ya shatrul jamal. Sasa we mwenyewe imagine alikuwa mzuri kiasi gani. Kisha nikauliza swali, ikiwa huu ni uzuri wa Yusuf, vipi uzuri wa muumba wa Yusuf utakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kuna mambo makubwa hapa. Waqalat ukhruj alayhin, kama toka hebu Yusuf pita wakuone, maana wananisengenya huko mitaani hawajui. Akapita. Falamma raainahu, walipomuona anapita, akbarnahu, walimuadhimisha na kumtukuza. Waqulna hasha lillah waqata'na aydiyahunna, na wakakata viganja vyao vya mikono. Waqulna hasha lillah, wakasema haiwezekani kabisa, hasha lillah, ma hadha bashara, huyu sio binadamu, haiwezekani kwamba huyu ni kiumbe. Uzuri kama huu hawezi kuwa nao mwanadamu. In hadha illa malakun karim, hakuwa huyu. Hapa kumetumika vyombo vizito vya kilugha, maana imetumika ini shartia, lakini in ikija mbele yake adatu hasri ya nini, ikija adatu istithna illa, huwa imevunjwa hii in. Basi hapa wanawake walisema haiwezekani kuwa ni binadamu huyu, ila atakuwa ni malaika. Tena malaika mwenyewe sio yule malaika yeyote tu, karimun, yule malaika ambaye mtukufu, wale waliokuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.